Taifa hili wakati linapata uhuru mwaka 1961 limekuwa taifa lililobarikiwa vijana wengi mashuhuri wenye uwezo wa kuigeuza hadithi kuwa historia. Ukimtazama kwa sura unaweza sema ni kijana wa kawaida hivi, lakini linapokuja swala la yeye kulijenga taifa unaweza sema tulichelewa kumpata mtu mwenye mfano wa aina yake. Hapo zamani mnamo tarehe 31 Machi mwaka 1969 katika wilaya iliyoitwa Mbulu kutoka mkoani Manyara alizaliwa mpambanaji mmoja aliyetunukiwa ujasiri wa fikra zenye hadhi na ubunifu mkubwa, fikra ambazo zilisaidia vijana wengi katika kuboresha kesho yao iliyo njema. Yawezekana wengi wetu tulimfahamu kwa majina mengi tofauti, lakini jina alilopewa na wazazi wake baada ya yeye kuzaliwa, huyu hapa Daktari Faustine Ndugulile.
Ni mkurugenzi mteule wa kanda wa Shirika la Afya Duniani bara la Afrika. Nawashukuru sana mawaziri wa afya jana kwa kunichagua katika nafasi hii, na niwashukuru sana Watanzania kwa maombi yao, sala zao, dua zao na kunifanyia kampeni kwa njia ya mitandao.
Lakini Daktari Faustine Ndugulile alipata elimu yake msingi mnamo mwaka 1976 na kuhitimu mwaka 1982. Lakini baada ya kuhitimu elimu yake ya msingi aliendelea na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Prince Edward iliyopo Harare nchini humo.
Sasa namwita kwa heshima na taadhima Dr. Faustine Ndugulile, mbunge, daktari, mkurugenzi mkuu bara lote la Afrika. Sio waheshimiwa, sijamaliza bado, mambo bado yapo mazito. Mwanachama mkereketwa mkuu wa Simba Sports Club Mnyama, na sasa Simba inakwenda Afrika. Karibu Dr. Ndugulile, karibu hapa.
Lakini vipi tuendelee kuibadili bura kuwa rehani? Ama kweli siku zote kizuri ni kizuri, lakini kilichokuwa bora ni bora. Kwani ubora wa upambanaji wako uliotuachia tutaendelea kuukumbuka daima. Nenda mpambanaji, nenda jasiri, lakini nenda Mheshimiwa mbunge uliondoka ghafla pasina kuaga wana jimbo lako la Kigamboni. Wengi wao wanaona kama mtu uliyelala na kwamba utaamka baadaye hivi, lakini muda unavyozidi kwenda imani yao kwako inaanza kugeuka taratibu na kuona kumbe kweli umewaacha. Na baada ya kufaulu kidato cha 4, Daktari Faustine Ndugulile aliendelea na elimu ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya Tambaza iliyopo jijini Dar es Salaam mnamo mwaka 1987 mpaka mwaka 1989. Lakini mwaka 1990 mpaka mwaka 1997 Daktari Faustine Ndugulile alifanya shahada yake ya kwanza ya udaktari MD katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Na baada ya hapo aliendelea na masomo yake akichukua shahada ya uzamili katika chuo hicho ambayo alihitimu mwaka 2001. Lakini kati ya mwaka 1997 na mwaka 1998 Daktari Faustine Ndugulile alikuwa daktari katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na pia alikuwa mtaalamu wa microbiolojia hadi mwaka 2004 alipoteuliwa kuwa meneja wa programu katika Wizara ya Afya. Lakini mnamo mwaka 2004 hadi 2006 alihudumu kama mkuu wa kitengo cha uchunguzi katika Wizara ya Afya, na mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mshauri wa afya katika taasisi ya udhibiti wa magonjwa CDC nchini Afrika Kusini. Kati ya mwaka 2006 hadi 2007 pia alihudumu kama meneja wa programu katika mpango wa damu salama. Daktari Faustine Ndugulile alijiunga na siasa mnamo mwaka 2010 na amekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam, na alihudumu kama makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya huduma za jamii na maendeleo ya jamii, na pia mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ukimwi na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Daktari Faustine Ndugulile aliongoza kamati ya ushauri ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu ukimwi, afya ya mama na mtoto yenye makao yake Geneva kati ya mwaka 2015 hadi 2017. Lakini mwaka 2008 hadi 2016 Daktari Faustine Ndugulile alikuwa mwanachama wa Baraza la Utawala la Jumuiya ya Kimataifa ya Ukimwi yani International AIDS Society yenye makao yake Geneva. Aidha, Daktari Faustine Ndugulile alikuwa mwanachama wa Bunge la Afrika kuanzia 2015 hadi 2017, lakini mwanachama wa Jumuiya ya Wataalam wa Microbiolojia ya Marekani ASM, Chama cha Afya ya Umma Tanzania TPHA kama katibu mkuu na baadaye mwenyekiti wa Muungano wa Wabunge Tanzania wa kupambana na Ukimwi TAPAC. Daktari Faustine Ndugulile aliteuliwa kwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na wazee kati ya mwaka 2017 mpaka pale mwaka 2020. Baada ya kuanzishwa kwa wizara mpya ya mawasiliano na teknolojia ya habari Desemba 2020, Daktari Ndugulile aliteuliwa kwa waziri wake wa kwanza, lakini pia alichaguliwa kuwa mkurugenzi kikanda wa Afrika katika shirika la afya duniani yani WHO katika kikao cha 74 cha kamati ya kanda ya Afrika ya WHO kilichofanyika nchini Congo Brazzaville Agosti 26 hadi Agosti 30, 2024, na alitarajiwa kumrithi Daktari Matshidiso Moeti wa Botswana aliyemaliza muda wake.
Nafasi hii ni kubwa sana, na kwa Tanzania niwaahidi tu kwamba utumishi uliotukuka na kwamba nakwenda kuwawakilisha katika nafasi hii ya ukurugenzi wa kanda wa Shirika la Afya Duniani, nikiwa kwamba ni mtu wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Tanzania kushika nafasi hii katika taasisi hii. Niwahakikishie tu kwamba Tanzania sitawaangusha.
Mheshimiwa Daktari Faustine Ndugulile alikuwa mwanasiasa aliyehudumu kama mbunge na amekuwa waziri kwa nyakati tofauti. Nichukue nafasi hii kuwapa pole ndugu, jamaa na marafiki pamoja na familia yote iliyoguswa na msiba huu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia niendelee kuwapa pole wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloongozwa na Mheshimiwa Spika Daktari Tulia Ackson. Lakini kwa nafasi ya kipekee niendelee kumpa pole Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupatwa na msiba huu mkubwa wa kuondokewa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni Daktari Faustine Ndugulile. Wengi wetu tulitamani uendelee kuwepo ili tuweze kulijenga taifa kwa pamoja, lakini kwa masikitiko makubwa umeondoka mithili ya mshumaa uliozima katikati ya kiza.
Mheshimiwa Spika, sasa hivi naendelea kujipanga. Nimepewa miezi 6 ya kujipanga, kuiangalia taasisi, kuiangalia jinsi gani ninavyofanya kazi, kuandaa maono yangu na kuhakikisha kwamba tutakapoanza kazi mwezi Machi mwakani basi tunakwenda vizuri. Nia ya kufanya hivyo ninayo, sababu ya kufanya hivyo ninayo, na uwezo wa kufanya hivyo ninao.
Lakini hatuna budi kuendelea kumshukuru Mungu kwa kusema Mungu asante kwa hili, maana ni wewe uliyesema sitawapeni mtihani mzito msioweza kuubeba. Hivyo basi tunaamini kupitia hili ipo faraja nyingine mbele yetu. Nenda mpambanaji, nenda jasiri. Hakika wana wa jimbo la Kigamboni pamoja na Watanzania wote na wabunge mbalimbali tutaendelea kukukumbuka daima. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Makala hii imetengenezwa kwa hisani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sauti hii imewekwa na kijana wa Kitanzania. Jina langu anaitwa Nteze. Kwa heri.